Kumekuwepo na hadithi juu ya uwepo wa taa za kale kabisa ambazo zinawaka milele bila kuzimika. Imeshindwa kufahamika ni kina nani na aina gani ya nishati ambayo ilitumika kuziwasha taa hizo zisizozimika. Karibu leo ni kujuze kuhusiana na taa hizi. Hadithi za taa zinazowaka maelfu ya miaka utazikuta katika miji ya kale ambayo ustaarabu wao haujulikani ni wapi hasa ulitokea. Ni hayawani gani ambao wanasilka maarifa ya uhuru pamoja na maamuzi ambao walikuwepo zama za kale kabisa kabla ya binadamu kuwepo katika uso wa dunia? Ni hayawani gani ambao walibuni mambo mazito na magumu ambayo pengine teknolojia yetu ya leo yanashindwa kuyabaini? Leo katika makala yetu tutaangazia kuhusiana na taa za ajabu sana, taa ambazo zinakaa si tu kwa masaa 24 bali miaka zaidi ya 2000 bila kuzima. Kupitia mfululizo wa makala ambazo anaziandika Salim Msangi kupitia blog yake maarufu kwa jina la Salim Msangi, nimekumegea kuhusiana na moja ya andiko lake ambalo linahusisha taa hizi za ajabu ambazo hazizimiki daima. Mwaka 1938 mpaka mwaka 1939 kuna mtu mmoja anaitwa Wilhelm Koenig. Huyu ni mwanahistoria wa Kijerumani ambaye aliokota betri zilizotengenezwa kwa kopa na udongo na kuwa mfano kama wa jagi au kibuyu hivi. Aliokota vifaa hivyo maeneo ya Baghdad. Vifaa hivyo vilikadiriwa kuwa ni vya zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Baada ya vita ya pili ya dunia, Willard Gray wa kampuni ya General Electric akakopi na kupesti aina hiyo ya betri ya miaka 2000 iliyopita, na ilipojaribiwa ilifanya kazi. Huo ukawa ni ushahidi wa kwanza kwamba Babylon katika zama hizo walikuwa wanatumia betri. Ikumbukwe kuwa utengenezaji wa betri katika zama zetu ulianza mwanzoni mwa karne ya 19. Upatikanaji wa betri hizo za Baghdad ni uthibitisho ya kwamba kwenye zama ambazo tulidhani ni zama za kiza, kiuhakika zilikuwa ni zama za mwanga, sababu walitumia vifaa vya umeme. Denis Saurat, mwandishi na mtafiti wa Kifaransa, alipata ushahidi wa kuwepo vifaa vya umeme Egypt. Lakini kwa upande mwingine kumekuwa na hadithi juu ya uwepo wa taa za kale zinazowaka milele bila kuzimika. Imeshindwa kufahamika ni aina gani ya nishati hasa ambayo ilitumika kuziwasha taa hizo zisizozimika. Mwaka 120 mpaka 180 kabla ya ujio wa Kristo, Luciana, mwandishi maarufu wa zama hizo, anaandika katika usafiri kwake kwenye miji ya Hierapolis huko Syria. Kwenye hekalu mojawapo lilikuwepo sanamu ambalo liliwekwa kifaa ambacho giza linapoingia kifaa hicho kiliangaza hekalu lote kwa nuru iliyoitoa. Hekalu jingine ni la Hadad au Jupiter lililokuwepo na kifaa kama hicho ambacho giza linapoingia basi hekalu zima linajazwa nuru na kifaa hicho. Pausanias, mwanajiografia wa Kigiriki, anaandika juu ya dhahabu iliyokuwepo ikiwaka kwa mwaka mzima kwenye hekalu la Minerva. Saint Augustina wa 354 mpaka 480 kabla ya ujio wa Kristo aliandika juu ya taa ya ajabu ambayo si mvua wala upepo iliyoweza kuizima taa hiyo iliyokuwepo Egypt kwenye hekalu la Mungu Isis. Pia aina hii ya taa ilipatikana Antioch wakati dola ya Byzantia ilipokuwa moja ya superpower ya dunia, karne ya 6 hivi. Juzi juzi tu hapo taa hiyo ilikuwa ikiwaka kwa zaidi ya miaka 500. Hadithi za taa zinazowaka maelfu ya miaka utazikuta katika miji ya kale ambayo ustaarabu wao haujulikani ni wapi hasa ulitokea. India pia zimepatikana aina hizo za taa ambazo zinadaiwa zilikuwa ni taa za waungu wao walioitwa Nagas, waungu nyoka, na ziliwaka kwa mamia kama sio maelfu ya miaka. Mahekalu yaliyopatikana kwenye miji ya Sumeria, Egypt, Babylon, India, Himalaya, Tibet, Peru, Mexico, kutaja kwa uchache tu, makuhani na makaburi ya makuhani hao, kumepatikana taa zilizoweza kuwaka kwa mamia kama sio maelfu ya miaka. Taa hizo mahali pengine zinatajwa kama aina fulani ya mawe. Katika miji mingine ya kale na kwenye miji ya chini ya ardhi kumekuwa na maandishi ya kwamba kuna mawe yanayoning'inia hewani na yakitoa nuru wakati wa usiku kama mwezi. Maswali ni mengi sana na yanastaajabisha. Si kwamba zama hizo zilizosahaulika walikuwa wanatumia umeme na betri, lakini walitumia umeme na betri bora kuliko ambazo zimewahi kutengenezwa kwenye hizi zama zetu. Betri yenye zaidi ya miaka 2000 inajaribiwa kwenye karne ya 20 na inawaka.
Makaburi na mahekalu yamewekwa taa zinazowaka mamia na maelfu ya miaka. Hatujawahi kuwa na betri au taa za namna hii au kuwa na mawe yanayowaka kama mwezi wakati wa usiku. Ni kina nani waliofanya kazi hii? Ni teknolojia ya aina gani ambayo ilitumika? Walitolea wapi ujuzi huu? Bila shaka hayo yatakushangaza na kukufikirisha sana. Pongezi ziende kwa mwandishi wa makala hii Salim Msangi. Unaweza ukatembelea blog yake kwa jina la Salim Msangi, huko utajifunza mengi sana ambayo anayaandika. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.